Haleluya!
Hallelujah.
Ndio injili ya kwanza ya Bwana Yesu alisema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
That's the first gospel of he said, repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Haleluya!
Hallelujah.
Tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Hauji karibu kwa kila mtu, unakuja karibu kwa mtu aliyetubu, kwa mtu aliyekubali kugeuka, kuacha njia zake mbovu, kuacha mienendo yake mibovu, ndio ufalme unaingizwa hapa ndani.
It is not at hand to everyone. It's at hand to someone who has repented, to someone who has accepted to reform, to forsake his evil ways, to forsake his evil conduct. Now the kingdom comes to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Si kila mtu.
Not to everyone.
Mahali kuna chachu Mungu atie mema yake pale,
Where there is sourness for God to put his goodness, he cannot.
haweki. Mimi nikaja nimejaa chachu za uchungu kwa wazazi,
I came here full of sourness, of bitterness to my parents.
na kiburi na dharau,
The lot of pride, the lot of despise.
laana imenizonga.
A curse had burdened me.
Ndio nikaketishwa pale nyuma pale.
Then I was made to sit right there.
Naona mashaka yangu ni watu wamenionea, wameniroga.
I feel my tribulations is because I'm oppressed and I'm bewitched.
Nikaambiwa sikurogwa we kijana.
I was told that you are not bewitched, young man.
Uliishi vipi na babako na mamako?
How did you live with your father and mother?
Biblia inasema enyi watoto, heshimu babako na mamako.
The Bible says that you children obey your father and mother.
Amri ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
This is the first commandment with a promise, that you may be blessed and live long.
Pate heri duniani ukae siku nyingi. Umeishi vipi na babako na mamako?
How have you lived with your father and mother?
Tukanaye baba au mama,
One who curseth his father or mother, let him die the death.
kufa na afe.
Okay?
Afe kabisa, eh.
To die the death, yes.
Hata azikwe ndio.
To be buried, yes.
Maana wametukana baba na mama, eh.
Because he has cursed his father and mother.
Basi mimi nimetukana.
So I have cursed.
Sikutukana kwa kutamka, lakini baba gani huyu asiye na akili huyu?
Not abusing them by word of mouth, but saying which kind of father is this who has no understanding, who does not know about development.
Asiyejua maendeleo ni nini? Kipata pesa ni kuharibu tu.
When he gets money, he spends it anyhow.
Hivyo ndio ulitukana kijana.
That's why you are cursing.
Ndio maana sina uzima.
That's why I'm not whole, yes.
Sasa nifanyeje?
So what do I do?
Kubali ulikosa mbele za Mungu.
Accept you wronged God.
Kubali ulikosa mbele za Mungu.
Accept you wronged God.
Yesu alikuja kwa wakosaji.
Jesus came to the transgressors.
Alikuja kwa waovu.
He came to the sinners
Na ukubali kugeuka.
and accept to reform.
Kaambia basi nimekubali mimi.
I said, now I've accepted.
Haleluya. Oh, ndio nikaambiwa funga macho.
Hallelujah. That's when I was told, now close your eyes.
Namwambia hata hivi nisemavyo, baba sina amani naye.
I said, even the way I'm speaking, I don't have peace with my father.
Nilichimba kaburi nikazika kitambo.
I dug a grave and buried him long time ago.
Kaona ni heri tuishi na mama.
I felt that it's better we live with our mother only.
Mama anaweza kuweka shilingi, hata kesho uulize kalamu akupatie shilingi.
My mother can save a shilling, and tomorrow when we ask for a pen, she'll give you money.
Lakini baba kila ukimwendea anasema enda kwa mamako.
But our father, whenever you go to him, he says, go to your mother.
Na nikienda kwa mama nako anasema enda kwa babako.
And when I go to my mother, she says, you go to your father.
Juzi aliuza korosho yule babako.
The other day, he sold cashew nuts.
Aliuza korosho eh.
He sold cashew nuts, yes.
Enda.
You go.
Nikienda kwa baba tena anasema enda kwa mamako.
When I go to my father, he tells me to go to my mother. Okay?
Nikirudi kwa mama ananiambia si unaona sasa.
When I go to my mother, she tells me, now you see.
Mimi wanawaambia ninyi, baba yenu huyo hana akili ya kutunza kitu.
I usually tell you, your father has no understanding.
Akipata hela yeye ni minazini tu huko.
When he gets money, he goes drinking liquor.
Ninyi.
You,
Haya, mama anatoa shilingi ananipa.
and the mother will take a shilling and give me. Okay?
Basi nikasema baba huyu
I said, this father,
hana plus plus.
he has no plans.
Plus plus ya kujua mwanadamu kuna kesho, ni uweke shilingi angalau kuna kesho, kwaweza tokea jambo la dharura.
The calculations of knowing that there is tomorrow. You have to save some money at least for tomorrow. Something urgent can come up.
Yeye akipata nishi, pata nishi.
When he gets, he uses the old money.
Hata watu wanakuja nyumbani kudai madeni yao kwa mama
He spends the whole money. People come home to ask for their debts from our mother.
wenyewe hapa, karibu.
The owners here, yes.
Ni nini?
What is it?
Mzee wako alinikopa 200, akasema atanipa debe la mahindi.
Your husband borrowed 200 from me, and he said that he'll give me a bucket of maize.
Na nimengoja aniletee, nataka debe langu la mahindi.
I've waited for him to bring, he has not brought. Okay?
Mama atatengeneza mahindi ampe.
My mother will give him the maize.
Ndio uchungu ukaingia ndani mwangu ngi.
Now bitterness was filled in me.
Mama alikuwa hashindani.
My mother could not argue.
Hashindani yeye.
She could not argue.
Oh, mzee alikuja chukua hela yako.
My husband took money from you,
Akasema atakupa debe la mahindi.
and he said that he'll give you a bucket of maize.
Haya, ngoja.
Now wait.
Shika.
And she goes.
Mama ateti.
She does not argue.
Lakini mimi nikaingia uchungu mwingi.
But I got to a lot of bitterness.
Na Biblia inasema Mathayo 15:4 inasema imeandikwa mheshimu baba na mama, lakini amtukanaye babake au mama yake kufa na.
And the Bible says that Matthew 15:4 says that honor your father and mother, but he who curseth father or mother, let him die the death.
Ndio nikaambiwa kijana, mpaka utengeneze haya.
So that young man, you have to amend this.
Kweli Mungu alisema hata nyima mtu kitu chema, ni uzima, ni amani, lakini mpaka uwe umetimiliza amri yake.
God said that he will not deny man anything good. Be it wholeness, be it peace, but you must